Ujambo mpenzi msikilizaji, na asante kufuata kipindi hiki cha shirika la Benevolencija ya MaoniYako. Kipindi hiki kinazungumzia maridhiano bora ya amani na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, eneo lake la magharibi, yaani nchini Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tutazungumzia kuhusu kutoweka au neutralisation ya vikundi vyenye kumiliki silaha na vikosi mbalimbali vinavyokuwa mashariki mwa nchi ya DRC na nchini Burundi, nayo serikali za DRC na Burundi. Tatia mkazo kuhusu maoni ya shirika la raia pande hizo mbili kuhusu hatua iliyochukuliwa.
Amjambo, wapendwa wasikilizaji, inakuwa karibuni wiki mbili sasa, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile ya Burundi zilikubaliana kuchukua hatua za pamoja za kuondoa vikundi vyenye kumiliki silaha vya nyumbani na zile za kigeni na vikosi vyote vibaya vinavyofanya kazi katika ardhi ya Kongo na nchi ya Burundi. Kwa hiyo walikubaliana hiyo katika kikao cha pili cha mazungumzo ya mawaziri wa nchi hizo mbili iliyoendeshwa kuhusu amani na usalama kati ya Jamhuri ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo iliendeshwa tarehe 4 Oktoba hadi tarehe 5 mwaka wa 2012 huko Bujumbura. Ili kutekeleza shida hii ya nchi hizo mbili, nchi hizo zinaamua kuanzisha mipango wa pamoja wa kufanya kazi ili kupunguza nguvu zinazotatiza nchi hizo mbili. Wameamua kuanzisha mkataba wa makubaliano ili kuimarisha amani na usalama kwenye mipaka wa pamoja. Mikutano ya kawaida pia imepangwa kwa wanajeshi, polisi na maafisa wa utawala kutoka katika jimbo zinazokuwa mipakani mwa nchi ya Burundi na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Njia isiyo ya kwanza katika historia ya nchi za maziwa makuu, watu wamekumbuka ya kwamba kuwa makubaliano kama na hii yamefanyika kati ya DRC na Rwanda, kiwa pia katika lengo la kufuatilia vikosi katika nchi hizo mbili.
Namna gani kuelewesha watu kuhusu operation hizi zitakazoendeshwa na nchi hizo mbili za maziwa makuu, pia matokeo inayongojewa ni gani? Tutajielekeza pia ng'ambo ya jamii ili kujua ni jinsi gani wanaweza kumiliki mipango hii inayolenga amani na utulivu katika pande hizo. Kuna pia maswali ya aina ya operation zitakazoendeshwa na namna gani kila nchi italinda udongo wake. Je, kila nchi litapigana kwenye eneo lake au linaweza hata kuvuka mipaka yake?
Mpendwa msikilizaji, katika lengo la kufanya maswali ya mawasiliano iwe ya muhimu, tuna maswali fulani fulani ambayo tunajiuliza nini cha kufanya ili mipango hii ya usalama iweze kuzaa matunda kwa serikali zote mbili. Katika siku za nyuma tumeona mara nyingi kwamba shughuli hizi za pamoja zimeongezeka na kusababisha kuzorota kwa usalama zaidi ya hapo mbele. Namna gani kuzuia hali hii? Na mwishowe tunajiuliza nini watu wa pande hizo mbili wanaweza kufanya? Je, wanaunga mkono shughuli hizi na kuamini kuwa shughuli hizi zitaweza kuboresha uhusiano kati ya Wakongomani na Warundi katika maeneo ya mipaka? Hapo kuna horoza. Shirika la raia pande zote mbili zinaweza kufanya nini kuhusu hatua hizo? Haya ndiyo maswali ambayo tutakayozungumzia, mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki cha leo.
Walikwa wetu ni Bwana Philippe Kaganda akiwa moderateur wa cadre provincial de plaidoyer ama CPP. Tutampokea vilevile Bwana Corneille Sematuba anayehusika na mambo inayohusu haki za binadamu kunako shirika la raia huko Kivu Kaskazini. Mwaliko mwingine anaitwa Fulgence Manirakiza akiwa mwakilishi wa kisheria wa chama cha ACPDH, chama cha jamii kinacholinda haki za binadamu huko Burundi, ama representant legal de l'association ACPDH. Mtasikiliza pia katika kipindi hiki maoni ya wakaji wa moja wa moja tulio waoji. Ukiwa na swali au pendekezo, msikilizaji wangu, usisite kutuma ujumbe wako kunako 09 75 48 42 42, au unaweza kuandika basi kunako anwani yetu ya Facebook MaoniYako. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na mimi Colette Salima kutoka mji wa Bukavu tunakuletea kama kawaida kipindi hiki.
Kama tulivyojulisha hapo, leo tunazungumzia kuhusu namna gani kushika vikosi kupitia operesheni za pamoja zinazoongozwa na serikali ya DRC na ile ya nchi ya Burundi, operesheni ambayo inasisitiza na maswali juu ya utimilifu wake. Waangalifu na wanamemba wa shirika la raia wanaamini kwamba ikiwa shughuli hizi za kijeshi hazifikiriwi, hakika inaweza kupelekea Watu kuhama maskani yao na kuwafanya kuwa wahami hata kuwa wakimbizi katika nchi hizi mbili.
Wakaaji wengi tuliowaoji walisema kwamba operation hizi kwa mara nyingine tena zitawafanya raia kustokuwa na amani na hazitatoa suluhisho lolote, kwani shughuli za aina kama na hizo ambazo ziliweza kufanyika zinaonyesha wazi. Wakaaji wengine hata wanaogopa kwamba shughuli hizi zitatenganisha jamii katika sehemu hii ya DRC na kuomba viongozi kuchukua majukumu kwa mikono ili kuepuka mabaya zaidi.
Wanatafuta kututonesha tena bilonda. Utakumbuka wakati ya AFDL mu 96, AFDL ilikuwa na majeshi ya Rwanda na Burundi, na njo pale kwa balikala bakafanya nao wanafanya yabo inchi huku kwetu, na tukaendelea kutawaliwa na fuyo ikakia mingi. Hiyo kusema kama jeshi ya inchi ingine njo ikuye isaidiane na jeshi yetu, mimi nadhani kama wanatafuta tuletea mzozo, kwa sababu jeshi wenyewe waliingia habatarudia sagisi baliingia. Ningependelea bado abayaingia mwa ile application ile mamesures wangeacha mbele ya wakati kusudi tusileti utata. Nchi yetu ingekamata jeshi la Kongo, wana mobilize wale wa maimai banaenda kule na wapige wale waadui wote wakimbie, lakini kusema wanaleta Warundi pale wanatuletea tatizo tena. Usalama pale sisi tunahofia. Munaona sisi tuliishi system kwani mtu anakuya anakufumbia fungula kinywa na kutemea mkinywa. Rwanda na Uganda walipigana Kisangani, ni sisi tulikuwa tunasumbuka na wote walikia mu mission moya ya kusema wanakia kusaidia jeshi yetu AFDL ikamate nchi. Wanatuletea tena ingine jeshi la Burundi likuye nalo likilipigana. Donc usalama wetu tena utazorota zaidi kuliko gisi ilikuwa kwa sasa. Mimi nadhani kiupekee italeta utenganisho kwanza, kwa sababu hapa kwetu Uvira kulisha yala Warundi mingi sana, wengi watajigeuza kuwa majeshi na wanaleta insecurity, na kesho tukiona kama inakuwa madharau ya vile italeta tatizo kubwa, na pale uhusiano hautakuwa mzuri zaidi.
Wale wasoda wanapofika huku kwetu wanavyofanya sio vizuri, na wengine wanasema wamekuja kwa hali ya kupigana, ila wanabaki wanaishi miaka yote, na kumiaka ijayo inaleta tatizo na mizozo katika nchi yetu ya Kongo. Wakaaji wanaweza kuwa na wasiwasi kwa sababu ni miaka ambayo imepita hivyo hivyo, wapiganaji walikuja na wakatraire nchi wakabaki, na wengine wanakuambia hao hao ndo wanaleta waadui kwa kuingia ile. Kwa kweli inaweza kuwa tatizo, lakini kwa mtazamo wangu mi naona sio vibaya zaidi, lakini ni kuwaleta Kongole kukamata maresponsabilite zake. Mawasiliano yanaweza kuwa mazuri kama kwa kweli ile nchi Burundi itakapoingia kuja kufanya hiyo kazi na kazi inaendelea vizuri, lakini kukikuwa kwamba hakuna vitu ambavyo tunaona tena, tukibakia mwensekirite, mawasiliano yatakuwa mabaya, kwa sababu itakuwa imeonekana kwamba kuna puchi zingine ambazo zilikuwa zinakuja kufanyika ndani ya nchi.
Ile ni mambo yenyewe inafanyikaka na kisha haita pana suluhu. Tukikumbuka mwaka wa 2013 na 2014 wa askari jeshi wa Burundi walikuwa tena pale Kiliba kwa kusema wanakia tosha wa FNL, lakini leo wa FNL wangali tu. Rwanda pia liunganaka na Kongo kwa kutosha wa FDLR, lakini wangali tu. Ya kwanza tutasema kama officiellement wanasema watavuka, lakini habari mbalimbali za uhakika zenye tuko nazo wanavukaka kila siku kwa kusema wanakia piga wenzao vita huku wanavuka kimagendo. Sasa hata kama wanavuka kwenye mipaka sasa waziwazi, ile itakuwa tu kama vile ni kateatre wanacheza. Ingine ya pili tunaweza kusema huku juu milimani kuna vikundi vya kushikilia silaha mbalimbali, kuna vya humu mwetu Mkongo, kuna kipande ya arme burundeze na kipande ya arme rwandaise. Eske ile ya Burundi ndio itapiganisha wote? Nawaza hapana. Ile ni namna tu ya kupitisha muda kidogo, kuonyesha watu kama wanajitahidi kurudisha usalama, lakini vikundi vya kisilaha vyenye viko kule vinazidia ile operasio yenye wanaweza kufanya, na ilishawahi kufanyika miaka zilizopita kutoa matunda. Tuliona namna gani sisi Wakongomani tena ndio tulianza ukimbia hapa na pale, iliongeza maatrosite kwa zile makundi za silaha na walianza enda nafanya ma violence mbalimbali. Tuliona wakati ya operation Kimia 2 umoja wetu, ile wakati yote wa FDLR walikuwa wanageuka makali na kufanya hasa ma violence mbalimbali kwa kuogopesha ili wasiendelee kuwafuatilia. Popote kwenye kunatumikishiwa nguvu, mawasiliano haiwezi kuwa salama.
Kwa upande wake Bwana Philippe Kaganda ambaye ni moderateur wa cadre provincial de plaidoyer CPP alisema kuwa suluhisho hiyo iliweza kuchukuliwa na viongozi wa nchi ya Burundi na DRC ni nzuri sana, sababu viongozi wanajitahidi kutafuta suluhisho kwa shida hiyo ambayo inakumba zaidi wakaaji, na wanakuwa wakiomba serikali hizo mbili kuweka hatua zitakazopelekea operesheni hiyo iweze kutekelezwa vizuri. Tumusikilize.
Nawaza kama makusudio hayo Nchi mbili Burundi na Kongo imekamata ni hatua kubwa sana kwa kuweza kwa kuleta amani katika hasa hiyo bonde la Ruzizi ambapo kunakuwa mashida mbalimbali. Sisi kama vile cadre provincial de plaidoyer pour la paix tunaweza kuona kama hiyo ni mambo ya lazima sana, ni mipango ambayo itasaidia ili kwa kuweza kufikia hayo tunayoyaomba, kwa sababu nakumbuka kunapita mwaka jana tuliweza kwenda huko Burundi hata kwenye chumba cha Union Africaine ambayo inakuwa hapo, tulikuwa kwenye CIRGL ambako tuliweza kuonyesha hiyo malalamiko inahusika sana na mambo ya insecurite huko katika bonde la Ruzizi.
Hahofia kwamba operation zinaweza kuenda kinyume na mpango ambazo zinakuwa zikipangiliwa, kwa kuwa sio hatua ya kwanza ambayo inaweza kuchukuliwa kwenye nchi. Hata nchi ya Kongo imeweza kusaini makubaliano pia na nchi ya Rwanda, matokeo haikuwa yenye kuridhisha zaidi.
Bon, jambo la kwanza ni kuweza kutumainia ya kwamba itafikia lengo ambalo ilituma wanakamata hiyo mipango, itatuma nafikia katika suluhisho nzuri. Ni kusema ya kwamba wakuu viongozi wakati wamekutana, hatukuona kama ni mambo mabaya, na hatuwezi kusema hapa kama hayatawezekana, ila tunatumaini ya kwamba wataweza kutekeleza, na ambao tunaweza kuwaomba sisi kama CPP waendelee na hiyo mpango, kwa sababu itakuwa yenye kuleta amani katika hasa bonde la Ruzizi na hata katika milima ya huko Lemera, Fizi na hata Minembwe, Baraka. Raia inahitaji amani, na wakati nchi mbili zinajiunga pamoja kwa kuweza kumaliza kwa hali hiyo isiyokuwa ya amani, ni jambo la kushukuru na ni jambo la kuweza kupigia kabisa mikono na kuita wakuu viongozi waendelee na waitekeleze kama vile waliweza kuipanga.
Na ikiwa hawahusishe wanamemba wengine wa kanda la maziwa makuu, je, hiyo haitaleta manunguniko kwa nchi zingine kigeni?
Ndiyo, inawezekana kama unajua, ukiangalia bonde la Ruzizi, kama unafika hapo Kamanyola unaendelea mpaka tusema huko Uvira, mengi unakuta hapa ngambo ya Kamanyola tuko iko nchi tatu, Rwanda, Burundi na pia Kongo. Na ni kwa hiyo tunawaza kama hivyo nasema inaweza kuwa tena vizuri zaidi kama nchi ya Rwanda pia inakuwa inahusika na hayo na hiyo mipangilio. Pia tunaweza kufurahi kwa sababu kulikuwa pia mazungumzo wiki iliyopita kati ya wakuu viongozi wa kidiplomasia wa Rwanda na Burundi. Tunawaza kama hayo mazungumzo itafikia kugusa kabisa hali hiyo ya usalama katika nchi hizi za maziwa makuu. Ni kusema ninakubali kwa kufatana hiyo tunaweza kuangalia kwa makini, ni vizuri nchi zote ziweze kuhusishwa katika mipango hiyo. Ila Rwanda, Kongo na Burundi wanaweza kuanza na wakikamata pia mipango fulani fulani isiyokuwa ya kuchokoza nchi ambazo zisizokuwa katika mipango hiyo.
Na kwa kumaliza basi, una ujumbe gani kwa wahusika wote?
Naomba watu waweze kusindikiza hiyo mipango wakuu viongozi wa kidiplomasia wa nchi yetu ya Kongo na nchi ya Burundi waliweza kukamata. Sisi kama civilian society ni vizuri tuweze kuwasindikiza, na inaomba pia raia wanaoishi hizo ngambo pia waweze kuwasindikiza, na hasa hao wenye kuwa katika wao ambao wanakuwa wakileta hiyo mambo ya kuboresha usalama, ama hao wengine wanakuwa katika magroup arme waweze kuitika kuongea na wakuu viongozi ili tuweze kumaliza hali hiyo ya kosa usalama katika eneo hizo za bonde la Ruzizi, milima ya Uvira, Lemera, Fizi na huko Baraka.
Na katika kipindi hiki tunampokea Bwana Corneille Sematuba anayehusika na mambo inayohusu haki za binadamu kunako shirika la raia Kivu Kaskazini. Bwana Corneille, umefuata kikao cha pili cha ushauri wa mawaziri wa nchi mbili juu ya amani na usalama kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Burundi ambayo ilifanyika kutoka tarehe 4 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba mwaka 2012 huko Bujumbura, mkutano ambao uliweza kusababisha kufanyika kwa operesheni za pamoja kati ya Burundi na DRC ili kumaliza ukosefu wa usalama katika nchi hizi unaosababishwa na kuwepo kwa vikundi vyenye kumiliki silaha. Wewe kama vile mwanamemba wa shirika la raia, ni uchambuzi gani ama analize gani unaifanya kuhusu hatua hii iliyochukuliwa kwa umoja kati ya mataifa mawili katika eneo hili?
Kwangu naona kama ile operation ni za lazima sana, sababu kusema amani ipatikane kati ya ile nchi hizo mbili inalomba wakuwe na umoja, waweze kufanya maaksio zenye zinakamatana pamoja.
Na kuna wamoja ambao wanakuwa wakizania kuwa operation hizo zitakuwa zenye kufanyika bila fujo yoyote na bila kuvuka mpaka. Je, unadhani kama hiyo itawezekana?
Na wakati wanafanya mkutano kama huu ni kusudi, wakati mtu anafanya programu ya operation ama kupiga wauni, yafaa wenzake wa Kongo sitafanya operation, wafo Burundi wajue, na wakati Burundi tafanya operation wafo wa Kongo wajue, sababu waweze kuchunga mipaka vizuri, ili mtu hata umoja asivuke mpaka wakati kuna kwa operation kama hizo.
Je, kwa mtazamo wako unadhani ya kwamba kazi hizo hazitaweza kubadilika na kukua kazi za kuwatafutisha watu wa moja wa moja ambao wanakuwa wakitafutiwa kisiasa na ambao wanakuwa ndani ya nchi jirani, na watakuwa wakisema ya kuwa wao wanakuwa wanamemba au wanakuwa wenye kusikilizana na watu wa vikundi vyenye kumiliki silaha?
Objectif kwanza ya operation haiko kutafuta ambao watu wenye wanakuwa watu wenye siasa ambao wanaweza patikana ndani ya nchi ya Kongo ama ndani ya nchi ya Burundi. Na kwa kuona yangu inaweza fikia, kwa mfano wanakamata mwanasiasa kujua kama anaweza kuwa na maimplication directe katika kusoutenir ile magroupe arme. Mais objectif ya kwanza ile operation ni kizani haiko juu ya kutafuta wanasiasa, mimi ni kutafuta wale wenyewe wanaleta fujo ndani ya nchi hizo mbili. Na kama kuna mwanasiasa mwenye yupo na kama iko na vikaratasi ambavyo vinamkubalia kwamba mwanasiasa mwenye anakamata refuge mwinchi ya Kongo, sidhani kwamba operation kama hizo zinaweza mkamata, sababu ana document ambazo zinampermettre kufanya siasa ndani ya nchi yake, na wakati alilomba refuge ndani ya Kongo hawezi wakamkamata wakampana, wakamkamata wakampana, kwa kamkamata kampana pale, watakuwa wanaingia mu violation ya droit de l'homme international, violation ya droit de l'homme aussi violation ya droit humanitaire yenye iko reconnue na manchi zote wakati ya vita. Wakati vita iko, kuna sheria ambazo hatuwezi kufinyangia ama nchi haiwezi kukanyanga. Na nikizani kwamba operation hizo zitaweza heshimia ile traité ya CICR na parler juu ya conduite ya guerre ama hostilité.
Kwa mtazamo wako unaonaje swala hili kuhusu watu ambao watakuwa wakitoka Burundi, ambao wanatokea Burundi, ambao wanaweza kuzaniwa kuwa wao ni mabandia? Na je, hii haiwezi kutia shida kati ya makubaliano ya kiraia kati ya uchuuzi na masikilizano ambayo inakuwa katika raia wa nchi hizi mbili?
Ndio maana waliweza fanya reunion wakati wanapanga, nikizani waliweza kutayarisha ile mambo yote, sababu wakati kunakuwa mlio wa risasi, kunakuwa kutafuta watu alo, na japo tunajua kama wa population wanaenda wanavuka ngambo na ngambo yote mbili. Kufuatana kwangu ninajua kama operation hizi haziwezi kuwa na impact kwa population, sababu iko vitu vinatayarishiwa, na kwa mawazo yangu najua kama mpaka leo hawaanza fanya sensibilisation ya raia. Mkutano wangali natayarishiwa ku niveau ya autorité, kugizi mimi nafahamu hawaja population ya kwa informe, na kama wanapenda ile maoperation iwezi kuwa na réussite, iwezi kuleta resultat mzuri, inalomba viongozi waweze kusimulia na raia na kuwasensibiliser, sababu wa participer mwa ile operation. Ukakuwa operation tu iko militaire itakuwa na resultat mzuri, mais kama wana faire participer population, wanisensibiliser, waoneshe intérêt ya ile operation na kuonyesha kama ni kufaida ya wakaaji kwanza, hapo ile operation itakuwa ya lazima sana na itaweza kupata resultat mzuri. Kungambo yangu operation hizo inalomba wakati zitafanyika, haifai tuweze kutiamo Warundi ambao wanakala ndani ya Kongo, sababu wale Warundi ambao iko ndani ya Kongo ambao wanafanya Siasa bila arme ama wenye wanafanya siasa mimi hawiko ndani ya vikundi ambavyo vinaleta mzozo ndani ya Kongo ya Waburundi, kusudi waweze kufikia kutosha Warundi ambao wanakuwa na silaha ndani ya Kongo bila kutosha Warundi wote. Inaomba kutayarisha. Sasa vile ninaweza sema mwanzo, inalomba waweze kutumika na raia kwanza. Ni raia ndio itatuonesha kama huyu ni Murundi iko hapa, iko na statut ya refugee na haiko ndani ya politiki. Kuna wale Warundi walikofanya biashara, kuna wale Warundi ambao wanakuwa na statut ya refugee politiki, sababu walikuwa wakifanya politiki kwao na ile kwao wakaweza kufuatiwa na wakaweza kukimbilia ndani ya Kongo. Kuna wale sasa Warundi wenyewe wanakukia na issue ya kufanya bazare, kufanya sila, kukamata silaha na kuweza kwenda kuattaquer Burundi, na hata wanakosesha amani Wakongomani fasi moja moja. Alors kama tunapenda ile operation iweze réussir, inalomba wale wa raia ndio wataweza kutusaidia kufanya ile makategoria wale watu, na kuwapo wataweza kuappuyer administration, na administration itapana rapport katika jeshi, juu jeshi iwe namna gani itafanya operation yake vizuri. Sino jeshi kapenda fanya operation sasa inakuwa operation yao ya militaire tu, tutaweza kupoteza hata Warundi wenye walikuya kumkadri ya kukaa, ambao walichagula nchi ya Kongo kama nchi ambao wanaweza ikaa ndani, wanafanya commerce mbalimbali, wanaweza wakapata tatizo. Lakini kama tuna associer raia na wa militaire na administration na tunatumika pamoja pale, tutaweza kukua tunatia kufafaunisha Warundi ambao wanatumika kazi zao ndani ya Kongo, Warundi ambao wanakuwa na statut ya refugee na wale Warundi ambao wana silaha ndani ya Kongo.
Mpendwa msikilizaji, moja kwa moja tujielekeze huko nchini Burundi, ambayo inakuwa moja ya nchi za maziwa makuu. Nchi hiyo pamoja na DRC watafanya operesheni hizi kubwa za pamoja kwa kumaliza ukosefu wa usalama na kurejesha amani katika maeneo yao. Burundi ni moja wapo ya nchi zinazopatikana katika nchi za maziwa makuu na ambao unaendelea kukumbwa na mzunguko wa ukosefu wa usalama kwa sababu ya uwepo wa vikundi vya wenyeji na vya kigeni vinavyomiliki silaha, hali ambayo ilipelekea nchi hiyo kuchukua hatua hiyo pamoja na DRC. Hatua hii kwa kweli inafurahisha memba za shirika la raia nchini Burundi kama vile Bwana Fulgence Manirakiza akiwa mwakilishi wa kisheria wa chama cha ACPDH, chama cha jamii kinacholinda haki za kibinadamu huko Burundi, ama représentant légal de l'association ACPDH, Association communautaire pour la promotion et la protection des droits de l'homme. Kwake hatua hii ni umuhimu kwa sababu itaruhusu kushika wale wote wanaopelekea usalama kuzorota katika hizo nchi mbili, wale ambao wanaendelea kutenda vitendo mbalimbali vya ujeuri na ambao wamefanya ukiukaji wengi wa haki za kibinadamu, na walika wapendwa wasikilizaji kumusikiliza.
À la question de savoir comment la société civile a apprécié le plan conjoint de la neutralisation des forces négatives entre le Burundi et la RDC, pour nous,
Kuhusu swali la kutaka kujua namna gani shirika la raia tumepokea mpango uliochukuliwa na nchi za Burundi na Kongo kwa kudhibiti na kunyamazisha makundi ya waasi, makundi yanayomiliki silaha kinyume cha sheria.
c'est une grande satisfaction, c'est une mesure louable. Et nous avons salué cette initiative dans la mesure où dans nos deux pays s'observent des groupes armés et des fois sont source d'insécurité pour les populations civiles, car des fois, ces dernières sont victimes de différentes formes de violation, dont le viol, le pillage, les assassinats, etc.
Kwetu sisi tunapongeza hatua hiyo, ni hatua ya kupongeza kabisa. Tumefurahia, tumeridhishwa kabisa na hatua hiyo, kwa sababu ni katika nchi yetu mnamopatikana makundi yanayomiliki silaha kinyume ambayo yanapelekea kuzorota kwa usalama wa raia wetu, ambao raia hao ni wahanga wa visa vya kikatili kama vile ubakaji, wizi, mauaji na kadhalika, na ni makundi hayo yanayotuhumiwa kwa visa hivyo.
Et ce sont ces groupes armés qui sont souvent pointés du doigt. À la deuxième question, de savoir comment les opérations pourraient avoir des aspirations dans les communautés, ici, il faudra faire des actions
Kwa swali la pili la kutaka kujua endapo operesheni za kuyasaka makundi hayo zinaweza kuathiri usalama wa raia, hapo ingekuwa vema kufanyike kwanza mpango wa kuhamasisha au kuhabarisha raia ili wapate kujua kitakachoendelea na kuhamasisha wajiondoe katika hali ya kuunga mkono au kuwasapoti makundi ya wahasi.
préparatoires, comme des actions de sensibilisation à l'endroit des populations civiles pour se désolidariser de ces groupes armés.
Pili ni kwa vyombo vya usalama vitakavyofanya operesheni hiyo, kuto kukamata kila mtu ni muhasi.
Et nous demanderions aux forces de l'ordre d'éviter la globalisation. Ici, je veux dire les Burundais, par exemple les Burundais qui vivent ou travaillent en RDC, les réfugiés, qu'ils ne soient pas confondus aux groupes armés.
Mfano, wanatakiwa wajue kwamba kuna wale wanaofanya kazi zao nchini Kongo, kuna wakimbizi pia, Inabidi vyombo vya usalama kuheshimu haki za binadamu za kimataifa na za kitaifa.
Et dans tout le processus des opérations, il faut que Les forces de l'ordre respectent les droits de l'homme, sans oublier le droit international humanitaire.
Kwa swali la tatu linalohusu pendekezo, ndiyo, ningependekeza kwa wakuu viongozi wa nchi yetu ya Burundi na Kongo kupanua mawazo ya mpango huo kwa kushirikisha majirani wao kama vile Rwanda, Tanzania, Angola, Jamhuri ya Afrika ya Kati na kadhalika, ili wasiwape hifadhi watakaofurukushwa Kongo wasiende Rwanda na kadhalika, watakaofukuzwa Burundi wasikimbilie Rwanda au Tanzania na alikadhalika.
Aux troisième question concernant les recommandations, je recommanderais à nos autorités burundaises et congolaises d'élargir le champ en impliquant leurs homologues des pays limitrophes, c'est-à-dire le Rwanda, la Tanzanie, l'Angola, même la Centrafrique, etc., pour que les groupes armés qui sont chassés en RDC, par exemple, ne se réfugient pas au Rwanda.
Na zaidi ya yote tunaenda kuomba haki za binadamu ziheshimiwe. Ninawashukuru.
Et aussi, il faudra toujours respecter les droits de l'homme pendant tout le processus des opérations. Je vous remercie.
Wasikilizaji waaminifu, ni hapo ndipo tunakomesha makala yetu siku ya leo. Tumezungumza kuhusu operesheni za pamoja zitakazoendeshwa na jeshi la nchi ya Burundi na la DRC katika nchi hizi mbili ili kushika vikosi vinavyokuwa chanzo ya usalama mdogo katika nchi hizi na vikundi vinavyomiliki silaha. Tulitia mkazo kuhusu maoni ya memba za shirika la raia pande hizo mbili kuhusu hatua iliyochukuliwa. Kama basi uliweza kutufuata vizuri, utaelewa kuwa kuna wale ambao wakubali kuendeshwa kwa operesheni hii sababu wanafikiri kuwa itaweza kusababisha shida nyingi na kuzoroteshwa kwa mahusiano bora kati ya Wakongomani na Warundi. Wengine upande wao uzani kwamba hatua hii ni nzuri, sababu ni kwamba watu wamechoka na vita hata na usalama mdogo, na wote wanahitaji kuishi katika amani. Msikilizaji, kipindi hiki kinakomeshwa hapo, la ziada hatuna. Basi ikiwa haukutufuata hapo mbeleni, na kujulisha kwamba unaweza kufuata kipindi hiki mara tena kunako anwani yetu ya Facebook MaoniYako. Asante, tuonane basi wakati mwingine.